Neno la Mungu.
Neno la Bwana limeandikwa hivi: na kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Haleluya. Ndio.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, ghafla ikashuka ikaangamiza wote.
Ndio. Ndio.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Haleluya. Ndio. Ndio.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuwa moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
Ndio. Amina. Amen.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina, tumesikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikula, walikunywa, watu walioa na kuolewa, watu walivaa, walipendeza, watu walipanda na kuvuna.
Amen.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika, ulikuwa ni wakati mgumu kwa watu wale, kwa sababu hawakusikia neno kutoka kwa Mungu alivyokuwa akinena kupitia kinywa cha Nuhu. Nuhu mtumishi wa Bwana alisimama, alizungumza kwenye mji ule, alisema na wale watu, akasema njoo tutengeneze safina, akasema njoo tutengeneze safina. Lakini Nuhu kwa wakati ule alionekana kama ni mjinga, alionekana kama hana akili, alionekana kama hana elimu. Lakini Nuhu alikuwa na elimu, lakini Nuhu alikuwa na akili. Nuhu alitulia miguuni pa Bwana. Nuhu aliweza kutengeneza safina kwa lengo la kujua ipo safari mbele yake. Lakini wale watu hawakusikia, waliona kama ni ukaidi, walimtupilia mbali, walimeza yale aliyokuwa akiyasema, walizarau aliyokuwa akiyasema, walisema huyu mtu amechanganyikiwa, hana akili za kutosha akilini mwake.
Ndio.
Lakini Nuhu alikuwa anasema kile Mungu alichomwambia. Anasema ni kama Sodoma na Gomora. Mungu aliamuru Sodoma na Gomora walikuwa wakiona kuolewa, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakiuza na kununua.
Amen.
Walijua tumefika, kumbe bado hawajafika. Walijua hapa tumetua. Ndipo unaposema binadamu wa leo ya kwamba mbona nimeshakuwa tajiri, nimepata mali zangu za kutosha, nina magari ya kutosha, nina majumba ya kutosha, nimesomesha watoto wangu wana elimu, lakini pia nina elimu ya kutosha.
Ndio. Yes.
Sio kitu, hiyo ni faida ya maisha yako, lakini kumbuka kuna maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema mtumishi wa Bwana, wale watu waliambiwa tengeneza. Ulipofika wakati wa Bwana, ndipo Mungu alipochukia, aliamua. Anasema ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Lutu. Aliambiwa mke wa Lutu, usigeuke nyuma, usije ukageuka kuwa jiwe la chumvi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo tunanena neno la Mungu. Hayo ni maandalio ya moyo wako, ni maandalio ya maisha yako, ni maandalio ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Weka utajiri wako pamoja na Mungu.
Amen.
Weka elimu yako pamoja na Mungu.
Yes.
Weka kazi zako pamoja na Mungu, ili wakati wa Bwana ukifika ukavune sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ole mbele yako usipokuwa makini kwa nyakati hizi, usipokuwa makini kwenye wakati tulio nao, ukitazama hata kwa macho ya mwili, mambo mengi yamebadilika, mambo mengi yamegeuka, mambo mengi yamegeuka.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Wanadamu wamegeuka kuwa wanyama, wanadamu wamegeuka kuwa wanyama, wamekuwa wasaili mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anaitafuta roho yako, Mungu anayatafuta maisha yako, Mungu anaitafuta ndoa yako, Mungu anatafuta watoto wako, Mungu anaitafuta familia yako.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Ana makusudi na wewe. Tumekuja mahali hapa, Mungu anaitaka roho yako, anaitaka roho yako mwanamke, anaitaka roho yako kijana, anaitaka roho yako binti, anaitaka roho yako mwanaume.
Amen. Ndio. Ndio.
Leo utakimbia kusikia neno, lakini ghadhabu ya Bwana itakaposhuka utauliza kwamba wale watu wako wapi, lakini hautatupata, lakini hautatupata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pana gharama, watumishi wa Mungu, pana gharama wanaitoa. Kumbuka ya kwamba Mungu ni mara ngapi amesema na wewe.
Ndio.
Angalia ni wangapi waliokuwepo wametoweka, angalia ni wangapi waliokuwepo wamekufa, hawapo mpaka leo.
Amen. Ndio.
Ulikuwa na ndugu yako uliyekuwa unampenda sana, ulikuwa na mke wako uliyekuwa unampenda sana, ulikuwa na mume wako uliyekuwa unampenda sana.
Eh. Ndio.
Jiulize kwamba yuko wapi, ameenda wapi, ameenda wapi?
Amen.
Kumbuka wewe uliyebaki, lipo kusudi la Mungu, lipo kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Ndio.
Unaona hivi tulivyo, usije ukaona kama ni watu ambao hawana akili.
Amen.
Tuna akili timamu, tuna maisha yetu, tuna familia zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoa sio sababu ya kukuzuia kwenda mbinguni, maana Biblia imesema baba hataubeba uovu wa mtoto, wala mama hatauchukua uovu wa mmewe.
Yes. Amen. Amen.
Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe.
Ndio.
Jukumu la kumjua Mungu ni wewe, jukumu la kuokoka ni wewe, maana hakuna atakayembeba mtu mgongoni.
Amen. Amen. Amen.
Kungekuwa na kumbeba mtu mgongoni, mme wako anavyotoweka duniani angeweza kuondoka na wewe.
Ndio.
Si alikupenda?
Ndio. Amen.
Si alikupenda kina mama?
Amen.
Wanaume, si alikupenda?
Amen.
Ingekuwa ni rahisi angekubeba mgongoni, lakini kwa sababu ni kitu ambacho haiwezekani. Mbinguni ni kila mtu na nafsi yake.
Amen.
Ndio maana tunahubiri neno kwa mtu, sio kwa watu.
Ndio.
Wokovu ni wa mtu binafsi.
Ndio.
Sikia mwanamke, sikia mwanaume, sikia kijana, sikia binti, sikia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Ni neno la Mungu, sio la mwanadamu.
Amen.
Tengeneza maisha yako kabla gharika haijashuka.
Yes.
Tengeneza maisha yako kabla moto haujawashwa.
Amen.
Tengeneza maisha yako kabla hujageuka kuwa jiwe la chumvi.
Ndio.
Tengeneza maisha yako, maana hapa duniani tunapita.
Amen. Ndio.
Wameimba waimbaji, wamesema sisi nyumbani ni mbinguni, wamesema hapa duniani tunapita, na ukiangalia kweli tunapita.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Makao yetu tulionayo ni ya kitambo tu, tunahesabiwa ni miaka mbele za Mungu.
Ndio. Amen.
Ukipata neema ni miaka 70. Ukiangalia wanaoishi zaidi ya hapo ni wale wabibi wa zamani ambao Mungu aliwapa neema na walikuwa na hofu sana kumtenda Mungu dhambi, tofauti na kizazi cha leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kizazi cha leo ni cha ukaidi.
Ndio.
Kizazi cha leo kimejaa machukizo.
Ndio.
Kizazi cha leo kimejaa anasa. Kizazi cha leo kimebadilika mno. Hakimwogopi Mungu, hakimwogopi Mungu.
Ndio.
Mwogope Mungu mwanadamu, mwogope Mungu mwanamke, mwogope Mungu mwanaume, mwogope Mungu mtu wa Itua.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Tusipoteze muda bure.
Ndio.
Kumbuka Mungu ana makusudi na mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, sio neno la mwanadamu.
Ndio.
Tutajitambulisha kwamba tunatoka kwa mchungaji Kabuje.
Ndio.
Amina, amesimama badala ya Mungu. Tumefika mahali hapo na tuona ni wanadamu, tumesimama badala ya Mungu.
Amen.
Kwa Ana makusudi na ndoa za watu.
Amen.
Ana makusudi na ndoa hiyo.
Ndio.
Wewe mwanamke unaweza kuikomboa.
Yes.
Wewe mwanaume unaweza kuikomboa.
Ndio.
Ogopa kama ilivyotokea Sodoma na Gomora.
Amen.
Moto uliwaka, uliteketeza kila kitu, lakini walio wake Mungu aliwajua.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni sawa na hivi leo Mungu atashusha hasira zake kwa vile anavyojua.
Amen. Amen.
Lakini ninakwambia, badilisha maisha yako, badilisha mwenendo wako, badilisha nafsi yako, badilisha mama yangu, badilisha binti.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Wewe unaiba waume za watu, wewe unaiba waume za watu, badilisha maisha hayo, yaweke maisha ya kuwa na mume mmoja, yaweke maisha ya kuwa na mke mmoja.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Uwizi huo ni dhambi mbele za Mungu, ni chukizo mbele za Mungu.
Ndio. Amen.
Nakumbuka safari moja watu wakakuiba ndoa, mwanamke na mwanamume wamebebana kwenye pikipiki. Mungu alichukia kwa sababu ilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Mwanaume amemwaga, mwanamke amemwaga mume wake, akamwambia naenda msibani, na kwa sababu 40 ilifika, Mungu alimdhihirisha, alijidhihirisha, Mungu alimwaibisha, ndipo alipoweza kupata ajali na kutoweka.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu alichukia.
Ndio.
Usimdanganye mume wako.
Ndio.
Unapomdanganya mume, kumbuka Biblia imesema ni kichwa.
Amen.
Kumbuka Biblia imesema ni kichwa.
Amen.
Utakavyomwambia naenda msibani, lakini kumbe unaenda kwenye ukahaba, kitakachofuata nyuma yako hujui, na kwa sababu Mungu amechukia, ataruhusu ghadhabu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kwa mwanaume ni hivyo hivyo.
Ndio.
Mungu anachukia, anaruhusu ghadhabu. Ulikuwa unaenda kwenye anasa, tayari Sodoma na Gomora imekukuta tayari. Wakati wa Nuhu wa kuondoka na safina umefika.
Ndio.
Wewe ndugu yangu unajikuta tu umeamkia kwenye nchi nyingine, ulikuwa unaenda kwenye anasa.
Amen. Ndio.
Sikia wanaitwa, sikia wana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu anawapenda watu wa mahali hapa, anataka kila mtu abadilike, anatamani kila mtu abadilishe maisha, anatamani.
Amen. Ndio. Amen.
Ingekuwa ni rahisi unageuza mara moja, lakini kwa sababu ni kazi ya Bwana, najua Mungu kwa wakati wake atafanya, lakini usije ukajaribu kushindana na Mungu.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Unapoisikia sauti ya Mungu, utakapoigaidi utageuka kuwa jiwe la chumvi, kwa sababu shetani anakusagia meno. Wakati wote anapokutazama anatamani kukumeza, anatamani kukumeza.
Amen.
Wakati mwingine unaishi kwa ajili ya maombi ya wengine, unaishi kwa ajili ya maombi ya wengine.
Ndio. Ndio.
Ndugu, geuka, badilisha maisha yako, mgeukie Mungu.
Amen.
Jaribu kukabidhi maisha yako kwa Yesu, jaribu kuikomboa ndoa yako.
Amen.
Utasema huyu mwanaume ananisumbua, pasipokuwa Mungu hawezi akaacha kusumbua, atasumbua hata hadi wanawake watano, kwa sababu mwanamke hujasimama kwenye nafasi yako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Nakwambia iepuke Sodoma na Gomora, nakwambia epuka wakati wa Nuhu, nakwambia epuka wakati wa Lutu, nakwambia mtu aitwa, badilika, mgeukie Mungu, badilisha maisha yako, mgeukie Mungu na Mungu awabariki.
Amen. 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 Ndio. Amen. Ndio. Amen.